Ni kipi? Umeelewa eh? Anasema angalia pale, akasema akisonza kidole kwenye ukuta ambapo kulikuwa kuna kama ngozi ya mnyama hivi. Sikujua ni mnyama gani, nikaangalia. Nilishuhudia mambo ya ajabu sana ya kushangaza, hofu kuu ikanijia. Nikazidi kukodoa macho yangu, mwili mzima ulikuwa unanitetemeka na ulitoa vipele vya baridi. Ngozi ile ya mnyama ukutani ambayo kwa kuiangalia ilifanana na nyama kama ya fisi hivi, mnyama kama fisi, ile ngozi ambayo ilikuwa imebandikwa ukutani pale, ingawa sikuwahi kumuona zaidi ya picha zake na wakati mwingine kwenye runinga tu. Ilikuwa ni kama runinga hivi. Baada ya kwanza kuiangalia ile ngozi, ghafla iligeuka kama runinga. Kila kitu kilichoonekana nilikuwa naangalia kama filamu fulani hivi ya kutisha. Hebu kwanza nikusimulie ilikuwaje. Garos anaendelea kutusimulia sakati, anaangalia kwenye ile ngozi ya mnyama ambapo ilijitokeza kama TV. Anasema ulikuwa ni wakati wa usiku hivi, chini ya mti mkubwa wa mbuyu, wakati wote wakiwa kama walivyozaliwa. Anasema yani hiyo video ambayo alikuwa anaiona kwa ule mzee kwa kupitia ile ngozi ya fisi ndo anaendelea kutusimulia. Anasema watu wote ambao walikuwa chini ya mbuyu walikuwa kama walivyozaliwa, yani walikuwa hawajavaa nguo yoyote, wameshikilia vibuyu mikononi mwao, usoni mwao wamejipaka dawa nyeusi iliyofanana kabisa na masizi. Hakika niliyoyaona na kuyatazama kwenye runinga ya ngozi ya fisi ilikuwa ni tafrija ya wachawi usiku wa manane. Maiti zao anasema maiti za watoto zilionekana pale chini zikiwa zimelala na kuwekwa juu ya jiko kubwa lililokuwa likiwaka moto wa mkaa kama makaa ya mawe hivi. Jinsi moto ulivyozidi kuwa mkali, ndivyo maiti zile zilivyokuwa zinaendelea kuiva. Muda mfupi tu baadaye maiti hizo zilikuwa zikidondosha mafuta mengi sana, zilikauka kisha